Moja kati ya mambo makubwa sana ambayo Mungu alihakikisha kwamba kila mmoja wetu anapata alipokuja duniani ni pamoja na kipaji, talanta. Ha? Kipaji. Kila mmoja ana kipaji. Kama leo hujagundua kipaji chako au kama leo hujui kipaji chako, sio kusema kwamba una kipaji. Hapana, una kipaji chako. Na ndio maana leo nimerekodi video hii kujaribu kukusaidia ni namna gani, ni njia gani, ni vitu gani unaweza kuviangalia ambavyo vitakusaidia kugundua kipaji chako. Na mambo haya ambayo nitayazungumza yametoka ndani ya kitabu kongwe sana ambacho kiliandikwa na makongwe pia wawili ndani ya masuala ya maendeleo binafsi. Kitabu hiki kinaitwa Now Discover Your Strength na kilizinduliwa mwaka 2001 na makongwe wawili ambao ni Marcus pamoja na Donald Clifton. Na majibu ambayo nitakwenda kupatia sasa hivi yanatokana na maswali mbalimbali ambayo vijana wengi sana ndani ya jamii yangu wanazidi kuniuliza kuhusiana ni nini tuangalie ili tugundue kipaji chetu. Wewe una kipaji, tena kipaji kizuri sana. Na kabla sijaenda mbali sana, nikuambie kwamba kipaji ni uwezo wako wa kipekee ambao ulizaliwa nao kwa kufanya mambo mbalimbali kwa urahisi na ubora zaidi. Na kama ulivyonisikia, unapokuwa unaishi ndani ya kipaji chako, tafsiri yake ni kwamba unaishi ndani ya upekee wako, na kila mmoja atapenda kuwa karibu na wewe, na maisha yako yatakuwa ni mazuri na hutapata shida sana ndani ya maisha, kwa sababu utakuwa unafanya mambo ambayo wewe unayapenda ndani ya maisha yako, mambo ambayo wewe una uwezo nayo ndani ya maisha yako, lakini pia kwa ubora sana. Wewe una kipaji. Na kuna saini nne muhimu ambazo nitakufundisha leo, ambazo ukiziangalia itakuwa ni kwa uwepesi sana wewe kugundua kipaji chako. Kitu cha kwanza ni passion yako. Passion, la passion, hamu ya kuendelea kufanya kitu fulani. Passion ni yale mambo ambayo ukiwa unayafanya unayafanya kwa mwendelezo, unaona kama uendelee na uendelee na uendelee, unakuwa umeridhika ukiwa unayafanya. Ni mambo gani ambayo leo ukiwa unayafanya wewe unajisikia kwamba hapa nimeridhika, hapa nimefika? Ni mambo gani? Una uwezo wa kupoteza muda mkubwa sana, muda muhimu wa kufanya mambo mengine, lakini unapokuwa unafanya kitu hicho unajisikia kwamba umeridhika. Lakini pia unaweza ukawa unasikia njaa, lakini unaona uendelee, ile hamu ya kula haipo, unaona kwamba hapa hapana, nitaendelea tu kwanza. Ni kitu gani? Labda ni mpira, labda ni uchoraji, labda ni kuongea hivi mbele ya watu, labda ni kujenga, labda ni kuchora, labda ni kupaka rangi. Ni kitu gani ambacho ukiwa unakifanya una uwezo wa kupoteza muda wako? Kuna hamu zingine haziji kabisa, unajisikia hapo umeridhika. Ni kitu gani? Hiyo ni saini ya kwanza kabisa ya kuonyesha kwamba kitu hicho kinaweza nikawa ni kipaji chako. Na kitu cha pili ambacho unatakiwa kuangalia ni namna watu wanavyosema, le langage commun, mambo ambayo zile lugha ambazo unazisikia mara kwa mara kuhusiana na kipaji chako. Mimi kuna watu wengi ambao nafahamiana nao na hawa wamekuwa ni makomedian wakubwa, na unapowauliza kwa kina ni namna gani waligundua kipaji chao cha kuchekesha, wanakuambia kwamba walisikia kwa watu. Wanapokuwa wanafanya kituko fulani, watu wanafurahi, watu wanacheka, na watu wanamimina hizo lugha kwao kwamba wewe una uwezo ukawa mchekeshaji mzuri. Na kweli alipoweka nguvu ndani ya kitu hicho, baada ya kupokea zile lugha na kuwekea nguvu zile lugha na kuzifanyia kazi, na kweli akatoboa na akawa mchekeshaji mzuri. Kwa hiyo usidharau lugha za watu wengine kulingana na yale ambayo unayafanya. Lakini pia katika lugha unaweza, kama unatafuta kabisa kipaji chako kabisa kwa umakini, hapa ndo unatumia nafasi ya kuwauliza watu mbalimbali wakupe mrejesho wenyewe wanaonaje. Wanaonaje wewe ni mambo gani ambayo ukiyafanya wanaona kama unayafanya kwa ubora zaidi, unayafanya kwa urahisi. Ni mambo gani wanaoyaona?
Na ni vizuri sana watu wao watu wako wa karibu, maana hawa ndio wanakufahamu vizuri, lakini pia watu ambao wana busara na hekima, kwa sababu wakupe majibu ambayo wewe yatakusaidia zaidi. Na jambo la tatu ambalo utaliangalia ni kujaribu mambo mbalimbali. Usikae kwenye kitu kimoja sana, especially wakati ukiwa unakifanya kwa au kifanyi kwa ubora zaidi, lakini pia unakifanya kwa kutumia nguvu sana. Unapoona mambo hayo, ina maana hapo una force, sio sehemu yako. Nakumbuka historia ya Arnold Schwarzenegger. Arnold Schwarzenegger alipotoka kwao kufika Marekani, wazazi wake walikuwa wamemtuma kule kwenda kuwa mchezaji wa mpira. Lakini walipokwenda gym kwenda kutafuta shape, kwa sababu mchezaji wa mpira wa nchi ambazo zimeendelea ni mtu ambaye ana shape ya aina fulani. Kwa hiyo walipokwenda gym, aliponyanyua chuma cha kwanza tu akajisikia kwamba ana passion, akajisikia kwamba amependa sana kunyanyua vyuma zaidi ya kucheza mpira. Na hapo akageuza moja kwa moja na akamwambia wazazi wake kwamba mimi mambo ya kunyanyua vyuma ya mpira nimemalizana nao, lakini mimi nimependa sasa kunyanyua vyuma. Na kwa kweli alifanya vizuri sana, kwa sababu aliishi ndani ya uwezo wake wa kipekee, lakini pia ndani ya mambo, ndani ya kitu ambacho alikuwa anakipenda, na anapokuwa anakifanya alikuwa anaridhika, na alifanya vizuri sana ndani ya jambo hilo la kunyanyua vyuma. Kwa hiyo jaribu. Kama unaona kitu hiki hakiendi sawa, jaribu kitu kingine, usikae sehemu moja. Kuna sehemu ambayo utafika, utaona kwamba unachokuwa unakifanya kwa muda ule ni kitu ambacho unakifanya kwa urahisi sana, lakini pia utakuwa umekipenda zaidi. Hapo utakuwa umefika. Lakini pia kama utaona kwamba haijaridhisha, nenda, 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 jaribu, jaribu, jaribu tena. Kwa hiyo hiyo ni saini ya tatu. Saini ya nne na ya mwisho ni kuangalia mambo ambayo unayafanya kwa urahisi sana. Ina maana watu wengine wakija kufanya wanafanya kwa ugumu wa aina fulani, lakini wewe ukifika unayafanya yale mambo kwa urahisi. Lakini pia kuna mambo ambayo ukipenda kutafuta ufahamu kuhusu mambo hayo unapata ufahamu huo kwa urahisi zaidi ya watu wengine. Ni mambo gani ambayo ukijifunza unajifunza kwa urahisi zaidi ya watu wengine? Nakumbuka hapa tulipokuwa mashuleni, kuna watu ambao wao ikifika ni kipindi cha hesabu la matematiki, hapo wamefika. Lakini wengine ikifika wakati wa lugha, hapo wamefika. Hao wa lugha wakienda kwenye hesabu, inakuwa ni mambo mengine. Lakini hao pia wa hesabu wakija kwenye lugha, mambo yanakuwa hayasomi sawa. Ile inaonyesha kwamba huyu ambaye anatumika vizuri anajifunza kwa wepesi zaidi mambo hayo, na maana mambo haya yanaendana nini na kipaji chake. Na akiweka nguvu sana na kujaribu kutafuta vizuri, atagundua kwamba chochote anachokifanya kinaendana na kile ambacho alikuwa na uwezo wake kwa kukisoma kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo unaweza ukakigundua leo na unajua hiki ndicho kipaji changu kulingana na hizo sign nne ambazo tumeziongelea sasa hivi. Lakini hiyo pia haitakuwa imetosha. Haitakuwa imetosha. Kuna watu wengi ambao wana vipaji na wameshagundua vipaji vyao, lakini bado hawajapata matunda mazuri kupitia vipaji vyao, kwa sababu kuna mambo mbalimbali ambayo yanayakosa. Ni mambo gani ambayo yanakusaidia kunoa kipaji chako ili kiweze kufanya kazi vizuri? Ni mambo gani? Video inakuja, utaweza kuchakachua kuzungumzia mambo hayo, ili wakati utakapokuwa uligundua kipaji chako uweze kujua sasa ni namna gani ufanye ili kipaji chako kiweze kuleta matokeo ndani ya maisha yako.